Na data yako iwe oni.
Na kama nilivyokuambia Mama Alpha, ni kwamba natamani kuona maendeleo ya Alpha yakiwa makubwa kuliko kawaida. Sijui umeelewa? Yaani hivyo ndio maana unajua nampeleka shule za gharama sana. Kwa lazima usimamizi nao pia uwe mzuri. Yaani maendeleo yake ya shule na afya yake kwa ujumla nataka viwe vizuri. Natamani kukuona mtu ambaye una furaha muda wote. Kwa sababu wewe ukiwa na furaha, naamini pia hata Alpha atakuwa na furaha na amani.
Ndio.
Umeelewa? Kwa nini nimeongea haya? Toka nimefika hapa na kuona hauko sawa kabisa. Kama shida ni pesa, ni bora ukasema.
Mimi sina shida.
Mimi nakujua vizuri. Umeelewa? Nakujua vizuri. Kama shida ni pesa, niambie Mama Alpha.
Mbona wanakuambia kama nikiwa ni shida na pesa?
Eh? Mama Alpha. Hebu kuwa
Kuna nini kinaendelea
Hamna kinachoendelea. Karibu kae tuzungumze.
katika mikao kama hii? Nataka kujua kuna shida gani hapa nyumbani.
Hamna shida yoyote.
Huyu ni nani? Nataka kusikia kutoka kwako.
Huyu ndo baba Alpha.
Baba Alpha, eh? Kwa hiyo ndio umekosa kote kwa kuonana naye mpaka umeamua kukutana ndani ya nyumba yangu. Hivi ni adabu gani hiyo mwanamke?
Labda mimi niseme kitu kimoja.
Brother, naomba ukae. Ndio nidhamu gani?
Mbona hamna kitu kibaya ambacho tumefanya?
Mbona hauko serious mwanamke katika ndoa yako?
Brother, wakati mwingine hebu jaribu kutumia busara kidogo. Wewe unaona kuna nini kinachoendelea hapa?
Busara kaka ndani ya nyumba yangu.
Eh?
Hata ungekuwa wewe hivi ungelivumilia swala kama hili?
Sasa ulichokiona cha hatari hapa ni kitu gani?
Ni wewe kuwa na huyu ni mke wangu lakini.
Sikiliza, nalijua hilo. Lakini huyu ni mke wako, mimi ni mzazi mwenzangu. Si unanielewa hilo?
Wewe mwanamke, nataka kujua kwamba kulikuwa kuna shida gani hapa inaendelea. Kama
Ameshakwambia hakuna shida, unataka shida gani akueleze?
wewe ni mgeni ndani ya nyumba yangu mimi. Si ni mwanangu?
Mimi ni mgeni? Mimi ni mgeni? Brother, mimi nakuja kila siku humu ndani, labda kama hujui hilo. Mimi nakuja kila siku humu ndani, nina ugeni gani sasa?
Ni kwa ruhusa nani unaingiza wageni ndani ya nyumba yangu?
Hebu relax. Sogea hapa mama. Relax. Ngoja nikwambie kitu brother. Huyu umesema ni nani?
Ni mke wangu.
Mke wako. Mama nani? Na mimi nimekutambulisha kama nani? Kiufupi iko hivi. Ni Mama Alpha, ni Baba Alpha. Sio, umeelewa? Na najua kila kitu. Umeelewa? Najua kila kitu kwamba huyu ni mkeo. Lakini mimi ni mzazi mwenzangu.
Hata kama lakini ndio usitolee taarifa kwamba kuna mgeni ndani. Mbona sikuelewi mwanamke?
Ilikuwa ni dharura.
Dharura eh? Na anasema kwamba kila siku anakuja mna relax ndani ya nyumba yangu.
Mama Alpha.
Ndio nidhamu uliyofundishwa kwenu hiyo? Hivi una akili kweli mwanamke?
Brother. Usimtoe thamani mtu kwa vitu vidogo kama hivi. Wewe umekuta kuna nini kinachoendelea hapa?
Ndio kwa mikao hii, si ndio mnaweka mnakaa?
Mikao, hiyo mikao tu. Kuna kitu kingine ambacho umekiona? Eh? Brother, mimi nikuja hapa naweza nikaja muda wowote. Umeelewa? Nakuja muda wowote. Na mimi kuja kwangu hapa nakuja kuangalia maendeleo ya mwanangu na si kinginecho. Wakati unaenda kumposa huyu na kutaka kumuoa, mimi hizi taarifa nilikuwa nazo. Alikuja kuniambia huyu na mimi nikatoa go ahead, nenda mama, nenda kaolewe. Laiti kama ningelikuwa mimi namtaka kimapenzi huyu, wewe usingempata abadani salami. Si unanielewa? Okay, niambie nini unachotaka kutoka kwangu?
Sitaki kukuona katika nyumba yangu.
Hutaki kuniona mimi ndani ya nyumba?
Naam.
Okay, sawa. Umemsikia mumeo alichokisema, si ndio? Na muda mwingi nimekuwa nakuuliza mbona kama hauna furaha, hauna furaha. Kumbe ndo maisha unayopitia haya. Eh? Maisha gani haya? Yote kwa yote, mumeo amesema hataki kuniona mimi humu ndani. Si ndio? Hataki kuniona. Na unajua kabisa nalipa milioni 5 kwa mwaka kwa ajili ya Alpha. Na nilikuwa na mpango mwakani akiwa darasa 4 nimpeleke kwenye shule ambayo nitalipa milioni 12. Hataki kuniona humu ndani. Nataka nihakikishie kwamba mwanangu atalipiwa milioni 12 kwa mwaka, shule ambayo nitaitaka mimi. Sio, umeelewa? Na mimi siwezi kukanyaga humu ndani ikiwa hayo yatatekelezeka. Lakini kama hayatatekelezeka, brother, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi utaniona sana humu ndani.
Usinichukulie kawaida bro.
Nisikuchukulie kawaida.
Nakuomba hilo.
Sasa na wewe ndio unaona kama unataka kunichukulia mimi kawaida.
Usiniletee jeuri ndani ya nyumba yangu.
Okay, sawa. Zingatia ninalosema.
Vinginevyo hatutoelewana.
Umenisikia hicho kisema?
Hivi una akili mwanamke kweli?
Nakuuliza, umenisikia hicho kisema?
Una akili ya kuuliza?
Ninazo, ninazo, ndio hauna.
Hivi mbona unanicheka? Mbona unanipanda kichwani kiasi?
Nakuuliza ndio.
Unajitambua kweli unazungumza na mwanamke?
Hivi ni maisha gani tunaishi mimi na wewe humu ndani?
Maisha gani?
Haya haya.
Sasa nisikilize mwanamke. Kama mimi ndo baba wa nyumba hii, huyo mwanamume wako sitamkuta wala hataweza kufika.
Atakuja. Nakwambia atakuja, la sivyo umlipie mwanangu hela shuleni.
Ni wa kwangu mimi.
Kwa biashara gani ulivyo navyo? Kwa biashara gani ulivyo navyo?
Hatafika nimekwambia.
Sasa nikwambie, utake usitake. Nisikilize, utake usitake. Huyu mwanaume atakuja humu ndani kila siku.
Kuwa na nidhamu kwanza unapozungumza na mimi mwanamke.
Ndio hivyo, nishamaliza mimi.
Ndio hivyo.
Huyu mmoja, achana na maisha yangu.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi na kuuliza?